Tukio la mtoto mdogo wa miaka 7 kuchinjwa limewaacha na wasiwasi mkubwa wakazi wa kijiji cha Mapea wilaya Babati mkoani Manyara. Mauaji haya ya kutisha ilitokea mnamo Februari 20 ya mwaka huu katika kijiji hicho, ambapo yamewacha na hofu kubwa wakazi wa eneo hili, huku wakidai ya kwamba shamba la miwa la mwekezaji Odedra Odedra limekuwa sehemu ya wahalifu kutekeleza uhalifu wao. Shamba hili ndipo ambapo mtoto Maria alipouawa, ambapo muuaji alimrubuni wakati anatoka shule na kumpeleka katikati ya shamba hilo na kumchinja kikatili, kisha kutelekeza mwili wake pembezoni mwa mto. Aidha, baadhi ya wananchi waishio maeneo haya wamenusurika kuuawa mara kadhaa pale wanapoelekea katika shughuli zao, kama anavyotueleza Bwana Shabani Isangoma ambaye ameishi katika eneo hili kwa takribani miaka 10.
Naitwa Shabani Sangoma. Na muda karibia miaka 10 hapa. Tunaishi huku mashambani. Na katika kuishi kwetu huku mashambani, yani sisi mahala kile kitendo kimefanyikia ni kwa yule mwekezaji anaitwa Odedra. Sasa huyu mwekezaji ina maana hata sisi wenyewe kwa vile tunaishi huku na tunapitia pale kwenye ile barabara ya kwake pale, ina maana hata mimi mwenyewe kuna siku sio mara moja, ni kama mara mbili mara tatu si unaweza ukaenda kama tunaendaga mnadani ni kule Magugu kule. Wakati tunarudi ina maana saa ingine unaweza ukachelewa labda saa 2 saa 3. Sasa hata kuna siku niliwahi fukuzwa kabisa na vijana ambaye sikuwafahamu na tochi moja kali, maana kwenye ile migunga ile pori, na nilikimbizwa, ilibidi niingilie kwenye pori, ndio hapo walikosa kuniona wale jamaa. Ilibidi nizunguke na pori na pori na pori mpaka nikaja kutokea huku mahala tunaishi huku. Na ina maana pale na sio mara moja. Na kuna jamaa mwingine aliwahi nyang'anywa unga muda wa saa moja moja na nusu hivi, akanyang'anywa unga akitoka kusaga. Kwa hiyo hata hawa wanafunzi ina maana wanatoka huku ni mbali kwenda mpaka kule shuleni, na haya mamiwa yote ina maana inakuwa kama ni pori ambaye linaweza likawa linafuga watu, na ile pori lenyewe sasa ndio inakuwa ndio shida zaidi. Na kuna visima na kuna watu ambao wanakuaga na kazi zao zile kama za kuchemsha ile pombe kali kule porini, na kuna yani zile sehemu kabisa ukienda pale za kutisha. Na maana sisi tulivyokuwa tunataka kama ni serikali, tuiombe serikali ijaribu kufanya utaratibu hata kutujengea shule hata ya chekechea na darasa la pili, ili wanafunzi hao wadogo wao wanasomea huku, ili wakikua kua waende kule, maana pale inakuwa hamna usalama wowote. Hata sisi wakubwa sasa hivi hata wake zetu hawezi kwenda kusaga, na maana ni sisi wenyewe ndio tunaenda kusaga. Hata na baskeli mara nyingi kuna kijana mmoja naye aliwahi nyang'anywa baskeli mitaa ile ile, sijui ndio walinzi wa huyu mwekezaji sijui nani. Na pale yani sisi yani mara nyingi yule muhindi yani alivyo na wale walinzi wake, ina maana wanakuaga wengine wanatumia vitu vingi kama hivi vilevi kama vile pombe tunavyosema, labda matumbaku haya. Kwa hiyo inaweza ikawa sijui ndio watu wake au namna gani. Kwa hiyo ni sehemu ndefu sana ya kutembea mtu kwa mguu. Hasa sasa ni hatari zaidi kama huyu mtoto ni wadogo sasa kutoka yani karibia kilomita 2 mpaka wafike shuleni, na ni pori na ni watoto wadogo. Kwa hiyo usalama wao inakuwa hakuna uwezekano. Sisi tunachoomba serikali, kama ungekuwa na uwezekano, yani wajengewe hata shule hata madarasa mawili ya kusomea chekechea na darasa la kwanza au la pili na la pili, ili angalau wasogee sogee. Alafu na lingine basi tuwekewe hata basi hata huyu mwekezaji angeweka basi hata vibanda vya walinzi ambao waanzie kwenye ile transformer kuingia kwenye hii lizi yake, iwekwe pale kibanda cha walinzi katikati kwenye ile pori iwekwe, na hapo kwenye ile daraja ambaye lina mianzi ambaye ni pori. Yani pale hata sasa hivi ukiwa unapita peke yako lazima uwe na mashaka, maana ni mara nyingi pale unaweza ukafanyiwa uhalifu wa aina yoyote. Kwa hiyo pale kwa kusema kweli sisi kwa huku tunavyoishi, yani sasa hivi hatuna amani. Sasa hivi kama tuko wawili watatu ndio mnaweza mkatembea bila shida na huwezi kuchelewa. Ukishachelewa yani ujue wewe labda ulale huko huko, maana ni hatari sana sana. Kwa hiyo bwana, sisi tunachoomba sasa hivi kama ni serikali kutusaidia.